Hata yale maelekezo ya laki ambako sehemu nyingi nimepita nimekuta bado wanahangaika nayo, nyinyi mlishayajibu. Kwa hiyo hongereni sana mkurugenzi pamoja na wataalamu wako, hongereni. Lakini ni kweli pamoja na kupata hati safi, bado mlipata hoja nyingine nafikiri 21 ambazo mlipaswa mzijibu, lakini 12 mmeshazijibu na zile 9 zilizobaki fanyeni haraka mzijibu. Lakini kwa namna pekee mkurugenzi, nikupongeze wewe pamoja na wataalamu wako katika kupambana na kukusanya mapato. Mapato yako ya kwanza uliokuwa umekadiriwa ulikusanya ukamaliza, ukaomba tena ukakusanya ukamaliza, umeomba tena ambayo umeshafikia asilimia ngapi sasa hivi?
Mpaka taarifa tarehe 16 nilikuwa na asilimia 106.
106. Hongereni. Ni wewe ni mkurugenzi ambaye peke yako makadirio uliyopewa ya kwanza umekusanya umemaliza, ya pili umemaliza, na ya tatu leo umeshamaliza. Lakini rasmi kwamba kuna wakurugenzi wako wengine hata ile ya kwanza tu hawajamaliza. Lakini bado kuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo hamjavitumikia kuvikusanya. Kwa kuona mmepata hati safi kwa muda wa miaka 5 mfululizo, msibweteke, zidisheni. Yaani ile spidi ya kujibu hoja iende sasa, hata kama mkaguzi akija akiwapa ile hati safi hakoswe kuwaletea hoja. Lakini yote haya yatawezekana na yanawezekana kutokana na mshikamano na ushiriki wenu na kukaa kufanya kazi kwa pamoja, lakini zaidi kwa kushirikiana na ofisi ya mkaguzi wa nje.
Sasa hii kazi ni kwenu na sisi tumeona. Kwa wale wachache ambao wanapiga kausingizi, muda haututoshi. Amkeni, changamkieni usimamizi. Kwa upande wa watendaji wetu, ni lazima tupambane kusimamia. Hizi fedha ni nyingi na inatakiwa tuzisimamie kwa uadilifu. Baadhi ya maeneo unakuta hoja ziko, na hizi hoja inatakiwa zipate majawabu. Na kwa nini kuwe na hoja kama utendaji wetu uko madhubuti? Kwa lazima tujitafakari, pamoja na kupata hati safi awamu tatu mfululizo, lakini ziko hoja za kujibia. Kwa nini ziwepo hoja? Kwa ni jambo la kutafakari na kuweka marekebisho.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumehakikisha vile vyanzo vyetu. Bahati nzuri sasa hivi kuna mazao, mahindi yako mengi, kwa hiyo tumeweka mikakati kuhakikisha makusanyo yote yanayotokana na mazao tunayapata, na geti letu la Kitai kama alivyoagiza mkuu wa mkoa kwamba tulifanyie maboresho, tumepanga kuweka geti la kuslash kwa mwaka wa fedha unaokuja kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapato ili tuweze kuinua mapato ya halmashauri na kuweza kuisaidia jamii ya Wanambinga.